Polisi wamemkamata mbunge wa Wajir Mashariki Rashid Kassim baada ya kudaiwa kumdhulumu mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Wajir Fatuma Gedi.
Taarifa zinasema kuwa Fatuma Gedi alijeruhiwa mdomoni baada ya kushambuliwa bila makosa katika jengo la bunge. Kulingana na walioshuhudia, Gedi anayesimamia kamati ya bajeti alimtuhumu Kassim kwa kukosa kutenga fedha katika eneo bunge lake. Gedi aliandikisha taarifa hiyo katika ofisi ya spika na kwenye kituo cha polisi bungeni na kupeleka kutiwa nguvuni kwa mbunge huyo.
But what I did, I did put money in four constituencies. That was Eldas, Wajir West, Wajir South, and Wajir North. Because the money is only 100 million really. But again, we were looking at the priority and the need at that time. So I think as a committee, we were just so fair because out of that 100 million, we put money in four constituencies. He said, "No nonsense, you're stupid." And then he hit me now. He punched me here.
Kufuatia kisa hicho cha kushangaza, wabunge wa kike walitoka nje ya bunge katika maandamano, nao Wakenya kwenye mitandao ya kijamii pia walielezea ghadhabu kuhusu tukio hilo. Wangoi Kirame, Jamvi la MBCI.